Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Kesi ya Jumuiya ya Maimamu Zanzibar JUMAZA dhidi ya mwanasheria mkuu wa Bodi ya Udhibiti ya Vileo Zanzibar imeghairishwa kwa mara ya tatu kutolewa hukumu kutokana na kuchelewa kufanyiwa mapitio na jaji wa Mahakama Kuu Abdul Hakim Issa Amiri. Jaji Abdul Hakim amesema kesi hiyo bado haijaamulika kufanyiwa mapitio, badala ya kutolewa uamuzi na hukumu yake sasa itatolewa Februari 28 mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kughairishwa kesi hiyo katika Mahakama Kuu ya Tunguu, mwanasheria kutoka Mohas Advocates Ruhaiya Kasim Mgeni amesema kwamba wamepokea maamuzi ya kughairishwa kwa kesi hiyo na wanaendelea kusubiri hadi tarehe iliyopangwa.
Leo tumekuja hapa kwa ajili ya kusikiliza hukumu kesi ya Jumuiya ya Maimamu Zanzibar dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na bodi ya vileo Zanzibar. Kesi leo imehairishwa kwa sababu mheshimiwa hajamaliza kuipitia katika marejeo ya hukumu yake. Kwa hiyo imehairishwa mpaka tarehe 28 ambapo atakuja kutusomea tena hukumu yetu itakapokuwa tayari.
Katika kesi hiyo, mwanasheria mkuu wa serikali kupitia wanasheria wa serikali wamepitisha pingamizi wakidai JUMAZA wamefungua kesi hiyo kinyume na sheria bila ya kutoa indhari ya siku 60 ya kuishitaki serikali. Kwa upande wa JUMAZA, anadai mwanasheria mkuu wa bodi ya vileo wamevunja sheria namba 9 ya vileo mwaka 2020 baada ya kutoa vibali vya uingizaji wa vileo kwa kampuni zaidi ya 8 badala ya 3 kinyume na kifungu namba 33(1) cha sheria hiyo.
Ambayo wanayadai Jumuiya ya Maimamu Zanzibar ni bodi ya vileo Zanzibar kutoa leseni kwa watu ambapo hawajafata sheria. Kwa maana ili bodi ya vileo Zanzibar itoe leseni kwa watu lazima wafate sheria na vifungu ambavyo vilivyowekwa. Kwa hiyo bodi ya vileo wamevunja kifungu namba 33K cha sheria ya bodi ya vileo, ndio maana Jumuiya ya Maimamu Zanzibar kama wao wakaamua kuleta kesi hii.
Pia ameshindwa kusimamia masharti ya kifungu namba 28(k) ya baa na maduka ya pombe kuwa na umbali wa mita 1000 toka huduma za jamii kama shule, hospitali, nyumba za ibada na makazi ya watu. Thuwaiba Ali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.